Hukujua ya kwamba Raila alinflict spirit yake ndani ya Edwin Sifuna. Wewe ukicheza, sisi kama wananchi, sisi kama wana ODM tutasimamisha presidential candidate, na huyo candidate atakuwa Edwin Sifuna ambaye atapeperusha chama cha ODM kama presidential candidate. Kwa hivyo nikimalizia, Mr. Speaker, indulge one minute. Kama ya kwamba kuna vurugu, nataka kuchangia hiyo mada. Wanasema kuna vurugu. Ni ukweli vile viongozi wetu wanasema, na nilisema hapa ya kwamba ingawaje Raila baba yetu alituacha, lakini Ruto asituzoee. Kuna uzoefu Ruto anataka kuweka hapa kwa strongholds za ODM, ya kwamba Ruto ameingiza kichwa kwa bedroom yetu na anataka kulala hapa asitoke. Ruto ni kama yule mwanaume ambaye ameridhi mwanamke, na baada ya kurithi mwanamke anataka kukaa hapo na akae na akae, kwa sababu yule ambaye ameridhi mwanamke anafaa anakuja anagonga tu kidogo anarudi kwake, lakini huyu amekaa kwa mwanamke ambaye ameridhi, amekataa kutoka. Kwa hivyo sisi hatuwezi tukakubali ya kwamba Ruto atukosee heshima, anataka kufield candidates mpaka kwa ODM, na ndio sisi tunasema ya kwamba sisi kama watu wa ODM tunasema heshima lazima idumu, na tunasema ya kwamba wale watu ambao wanasema linda mwananchi, wale ambao ni ODM, Sifuna na Babu, leo wamekutana na mzee Oburu Odinga, na hapo nyuma mulisikia yule wakili ambayo alikuwa wakili wa Raila akisema ya kwamba strategy ya Raila kama vitu hazitakuwa zimefanya kazi ni Edwin Sifuna. Kwa hivyo sisi tunasema kama Ruto atatuzoea, sisi na Oburu Odinga tutafuata Sifuna tuende pale mbele. Mr. Speaker, nataka kusema hivi, kukutana kwa Oburu na Sifuna leo sio maajabu, kwa sababu mmeona Sifuna ndiye amekuwa katibu mkuu wa chama kikubwa cha ODM na hajawahi tolewa kwa hiyo kiti, kwa sababu ile mrengo ameshika, tunajua ya kwamba anaongea lugha ya mwananchi, anaongea lugha ambayo inasikizwa na anaongea lugha ambayo Raila angeongea kama mambo imeenda mrama hivi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, kama Ruto anataka kutuzoea, mimi nataka kuonya Ruto, ingawaje tumekusaidia na unataka kutugeuka, sisi tunakuambia we have option, we have explored option one. Sasa tuko na option. Sisi usituone ya kwamba Oburu ni mzee hawezi akasimama presidential candidate. Ruto, wewe ulisema ya kwamba yule ambaye angeweza kusimama na wewe ni Raila na Raila hayuko. Au kujua ya kwamba Raila alinflict spirit yake ndani ya Edwin Sifuna. Wewe ukicheza, sisi kama wananchi, sisi kama wana ODM tutasimamisha presidential candidate, na huyo candidate atakuwa Edwin Sifuna ambaye atapeperusha chama cha ODM kama presidential candidate. Kwa hivyo nikimalizia, Mr. Speaker, indulge one minute. Nikimalizia, nataka kusema hivi, hii mambo ya county garbage collection, hiyo mambo ipelekwe kwa hiyo kampuni ambayo itajengwa pale Ruai, ili watu wapate kazi na ili Nairobi ikuwe safi. Macartels ambao wamekuwa wakichukua pesa kwa county government na hawafanyi usafi Nairobi, au wafukuzwe. Asante sana.